Good morning.
Good morning.
Leo tunataka tukuulize swali watazamaji wetu waweze kuelewa today.
Ndio.
Na hii swali ni ya kwamba tutawezaje wanaume kuweka wanawake wetu ndio wasituache? Juu maybe ulianza relationship na uko kwa marriage na unakuta labda kuna pahali unakosea na hujui nini kinaendelea. Nini ambayo tutafanya ndio ndoa zetu ziweze kusurvive?
Asanti sana. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, kama mlipatana na yeye ama mlianzana na yeye kwa njia ya unamletea sausage, smoky, chipo, hiyo njia tu ndio utaendelea naye.
Hiyo.
Hiyo.
Kwa hivyo kama ni sausage azoe sausage. Usikage.
Na kama ni maombi, njia ni hiyo hiyo.
Uendelee kuomba pamoja.
Muendelee kuomba pamoja.
Ndio ndoa yenu survive.
Itasimama.
Na kama pesa yako itaisha, labda ulikuwa umenunulia sausage, utawezaje kumweza kumhandle ndio aweze kusimamisha ndoa?
He, hiyo nayo ni ngumu, lakini ukweli ni kitu ya maana sana. Unaweza hata enda umwambie leo sina, lakini kesho nitapata. Kitu yenye unataka kesho utapata yote. Na utapata mnavumiliana juu hujamdanganya.
Na ni kumaanisha tukienda kwa sababu zile za mwanamke ndio aweze kukaa kwa ndoa, ni kumaanisha mwanamke ameumbwa kama mtoto.
Kwanza unasikia watoto wakubwa, wanawake na watoto wakubwa. Kuambiliwa tu hivi kidogo, ameshatulia.
Kwa hivyo watazamaji wetu leo mmelearn kitu. Kwa hivyo kama ulizoea mke wako wakati kama mjaamua ukiwa kwa relationship, mlianza with prayers, continue with prayers.
Yes.
Na kama mlianza kwa chipo, uendelee kumnunulia chipo.
Hata kama ni mama mzee, mpeleke tujibu.
Uendelee kumnunulia chipo. Ndio hata akizeeka asitoroke aende kwa watoto wake.
Yes.
Ingine kama ulimzoesha kumpeleka out, uzoee kumpeleka out.
Yes.
Na maybe kama huna pesa, inabidi unamwambia na mnaexplainia kwa upole bila fujo, na ndoa zenyu zitasimama.
Ndio.
Thank you for watching us.
Thank you. May God bless you.